Masanja Television, we do gospel.
Ametupa nafasi ya kukutana mahala hapa. Hebu muulize jirani yako, uhuru ni ule unaojua mie au una wa kwako? Mpigie Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu kwa kuona kusudi la kutukutanisha. Lakini kama ilivyo ada, Mungu anaanza na mtu mmoja. Na Mungu hahitaji kuwashawishi watu wengi wamwamini, ila anahitaji mtu mmoja aliyekubali kubeba kusudi lake. Wewe ni mmoja wa watu waliokubali kulibeba kusudi la Mungu jioni ya leo. Nimechelewa, najua nimepitwa vitu vingi, lakini kwa namuomba Mungu aniwezeshe nifike. Leo tarehe 9 tulikubaliana wakuu wa mikoa yote Tanzania bara 26 tupite kutoka Morogoro na treni mpaka Dar es Salaam. Na treni tuliotumia tulikuwa tunapata nafasi ya kutembea kuangalia ujenzi wa standard gauge, jambo ambalo tumechukua masaa mengi kwa sababu ya kujifunza kuona kile ambacho Mungu alikifanya kabla na ambacho Mungu anakifanya sasa ndani ya macho yetu. Lakini kwa upendo mkubwa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ya kunifanya kuwa shahidi. Mwaka 1905 ndio reli ya kwanza kujengwa Tanzania, ambayo ilitumia miaka 9, ilikamilika 1914. Mpaka tunapoongea reli hiyo ina zaidi ya miaka 100. Sina uhakika kama yule Mjerumani aliyejenga ile reli alikuwa ananena kwa lugha. Sina uhakika. Sina uhakika kama yule Mjerumani aliyejenga ile reli alikuwa anamjua Kristo kama tunavyomjua. Sina uhakika kama yule Mjerumani aliyejenga ile reli yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Baba. I'm not sure. Sisi wenyewe tunachokiamini tunakiishi. Tukiwaambia Mungu anaweza kweli, yaani tukianza sisi, nina uhakika taifa litabadilika. Leo angalia hapa, watu wengi ambao hawamjui Mungu ndio wana hela. Wanaomjua Mungu wana maombi. Haleluya. Sasa inamalizia. Watu wengi wanaomjua Kristo, hapa nikiita Harambee mkoa wa Dar es Salaam, utashangaa idadi ya walokole wangapi wanatokeza. Mtumishi, tunakuombea, tuko na wewe. Bwana atakuvusha kama alivyomvusha Yoshua. Mapito yako na Lutu hayana tofauti. Lakini Jehova alimtuma malaika wake kwenda kumwokoa Lutu katikati ya watu wengi walioangamia. Atakuokoa. Hapa inatakiwa pesa na principles zipo. Anataka pesa, principles zipo za kufanikiwa. Na ndio maana akasema katika mambo yote tutakayoyaomba lazima tufahamu, tukipata kibali katika ulimwengu wa roho, taifa hili ni tajiri. Na ndio maana Rais Magufuli akiongea watu hawamuelewi. Hawamuelewi kwa sababu namna anavyoona yeye sivyo watu wanavyoona. Wewe limao linatoka Nairobi kuja kuuza Kariakoo shilingi 500, umeshindwa kupanda hata mti mmoja wa limao. Nao tuna import limao, tuna import kutoka Nairobi kuja kuuza Kariakoo. Tangawizi inatolewa Kilimanjaro inapelekwa Nairobi, wanaenda kusaga, wanakuja kuuza kwa shilingi 5000 kilo. Alafu majitu yapo tu yanasema tunamjua Bwana yupi? Yaani umeshindwa hata kutranslate, yani hata kuona fursa katika ulimwengu wa roho huoni. Hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya. Wewe una akili sawa sawa kweli? Kuna watu walipanda kwenye jangwa na wakavuna. Walivyowaondoa wakahamia upande mwingine wakapanda wakavuna kwa sababu kwa roho wa Mungu wao hawakuwa nao. Wewe unalia nini?
Come on. Yaani mimi nashindwa kwa ulokole huu si una kitu gani huu? Sisi tumerogwa kwanza. Yaani wewe kuna watu walienda jangwani, wakapanda mahindi, wakavuna jangwani. Leo unalia eti hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Una matatizo ya akili. Alafu walipohamishwa wakapeleka upande wa pili wakapanda wao wakakosa. Maana yake nini? Wanaomjua Mungu anatakiwa kila anapokwenda you are supposed to prosper. Alafu unabaki hapo oh.
Masanja Television, we do gospel.